Yes, it's a good platform, but then kidogo pale inaharibu sekta ya YouTubers. Imepunguza the way watu wana consume information. Alafu pia because of that revenue, I'm sure, ya creators ime drop, because mtu anachukua video yako anaweka TikTok part ndogo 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 mingi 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 mingi, and then unapata umewatch yote, so hakuna haja urudi tena YouTube kuwatch the actual video.
Uanze the entire video sasa. And I've seen this with very many interviews zenye because unapitia TikTok and there's a way uwanga wana, it's very catchy, they make it very catchy, ile tu uda kwenye tunataka.
Yes, unaona. Yeah. Wanaweka ile part yenye ulikuwa unatafuta.
Very true.
Yes.
And so if you just feel like, ah, I think I've had the entire one, so hata kuna haja ya kwenda YouTube. So do you think maybe most content creators will shift focus sana on TikTok and not really YouTube? Because clearly TikTok.
The problem is TikTok is not paying.
Oh.
If it was paying, then ni sawa. Mimi if TikTok was paying, naweza amua nikuwe creator wa TikTok pekee, because I'm sure itakuwa ikianza kulipa itakuwa inalipa do poa. So huwezi acha kitu unadu on YouTube because people are posting your videos on TikTok. So you just find a way. I don't know what you can do, but ni ngumu sana 'cause sasa huwezi stop pia mtu kupost video yako.
True, si ndio?
Pia huwezi wa DM uanze kuambia, "Hey, pull down my videos," unaona? So of course imemess, and I hope they look into it.